Karibu tena, hii ni EMP Digital. Baraza la Sanaa la Taifa BASATA limewatoza wasanii Mbosso na Billnass faini ya milioni 3 kila mmoja, pia kuwafungia kujishughulisha na kazi za sanaa kwa muda wa miezi 3 kuanzia Novemba 4, 2023 kutokana na wasanii hao kushirikishwa kwenye wimbo wa Ameyatimba ya Whozu ambao maudhui yake yanatajwa kukiuka kanuni za maadili. Kwa upande wa Whozu ameamuriwa kuishusha ile video ama kuifuta hiyo video kwenye mitandao ya kijamii, hiyo nyimbo yake ambayo inaitwa Ameyatimba kwenye digital platform zote yani. BASATA imemtoza faini ya shilingi milioni 3 na kumfungia kujishughulisha na kazi za sanaa kwa muda wa miezi 6 kuanzia Novemba 4, 2023. Kwa hiyo hapa naona adhabu kubwa ipo kwa Whozu mwenye nyimbo. Yeye amefungiwa miezi 6 tofauti na walioshirikishwa humo kwenye hiyo remix. Kumbuka ilitoka ya kwanza, sasa hii ni remix ya Ameyatimba. Kwa hiyo ndani imepatikana Mbosso pamoja na Billnass. Sasa Billnass na Mbosso wao wametozwa faini ya milioni 3 kila mmoja, lakini pia kufungiwa miezi 3. Lakini kwa Whozu yeye imekuwa tofauti kidogo, adhabu imekuwa kubwa. Aje ni miezi 6, lakini pia milioni 3 ambazo ametakiwa kuzilipa. BASATA imesema kwamba Whozu alichapisha video ya wimbo huo Novemba 2 ya mwaka 2023 akiwashirikisha wasanii wenzake Mbosso pamoja na Billnass, na kwamba wimbo huo una maudhui ambayo yanakiuka kanuni na maadili kutokana na kuwepo kwa ishara ya vitendo vinavyoashiria matusi kinyume na kanuni ambayo ni kanuni ya 23 hadi 26J pamoja na vitendo vya unyanyasaji, ukatili na udhalilishaji wa wanawake kinyume na kanuni ya 25, 26F. Msanii huyo ameshaonywa mara mbili na kutozwa faini mara moja huko nyuma kwa kukiuka taratibu za kuzingatia maadili katika kazi za sanaa, lakini bado ameendelea kupuuza. Sasa baraza lenyewe limeshatoa na kuzindua kabisa mwongozo wa maadili katika kazi za sanaa ambao unapatikana katika tovuti yao ya BASATA hapo www.basata.go.tz. Hivyo ni jukumu la kila msanii na mdau wa sanaa kuzingatia maadili katika kazi za sanaa. Hii issue imekuwa tunaisikia sana masuala ya kufunga na kufungiwa, lakini kuna wengine wanaojua taratibu, lakini wengine hawajui. Kumbuka Kitanzania Tanzania wengi huwa wanafanya kazi tu afu then baadaye ndo wanakuja kugundua kwamba okay, hii haitakiwi kwa sababu ya kanuni hizi na hizi zilizowekwa. Sasa ili kujiepusha na masuala haya ya kufungiwa kazi, ni vyema tu kuzingatia kanuni na kufanya kile kitu ambacho kinatakiwa kufanywa kwenye nchi yetu. Although kuna nchi nyingine pia wanaruhusu kufanya kitu ambacho wewe unajisikia kukifanya, na ni kwa sababu pia yanapatikana haya mambo kwenye jamii. Yaani jamii zetu tunazoziishi, haya matukio au haya mambo ambayo yanaonyeshwa kwenye kwa kupitia wasanii wetu yanatokea na yanafanyika, lakini kuna mambo mengine yanakuwa yako kinyume na maadili. Kwa hiyo inakuwa ni sawa, yanatokea, tunaweza kuyatumia, lakini sio kwa kuyatumia kama burudani, kwa sababu pia yanakuwa yanaumiza, yanakuwa yako kinyume na hisia za binadamu, yani kidogo ina take action fulani hivi. Kwa hiyo BASATA inajaribu kuzuia mambo haya yasiende sana kwa watu hata ambao pia hawafahamu ya mambo, wasije wakaona oh, kumbe kuna hiki kinafanyika, hata pengine alikuwa hana wazo akaamua kufanya hivyo kwa kuona kwamba msanii fulani mbona alifanya. Okay, anyway, kumbuka wasanii ni kioo cha jamii. Unaweza pia ku drop comment yako kupitia upande wa comment hapo kuna upande wa comment section kuhusiana na hiki, lakini usisahau kusubscribe kama ni mara yako ya kwanza kututembelea kupitia EMP Digital. Asante sana na tukutane wakati ujao.